Watuhumiwa saba wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa saba kwa tuhuma za mauaji ambao ni Ambokile Mwakangundya, huyu ana umri wa miaka 30, mkazi wa Kibole; Zawadi Mwakagile miaka 27, mkazi wa Kibole; Rutengano Mwakagile miaka 27, naye mkazi wa Kibole; Wito Mwakatobe, huyu ana umri wa miaka 19, ni mkazi wa Kibole; Rwitiko Kikomile, huyu ana umri wa miaka 27, naye mkazi wa Kibole, na Aliko Mwakikokyo, huyu ana umri wa miaka 40, ni mkazi wa Ngechwa Kyela, na Tubike Kisasa miaka 48, mkazi wa Kibole. Hawa wanashikiliwa kwa makosa ya mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku huko katika kijiji cha Kibole, kata ya Itete, tarafa ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, mtu mmoja anaitwa Joakimu Mwakyoro, huyu ana umri wa miaka 51, ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Handeni, akiwa na mwenzake anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 45 mpaka 50, ambaye hadi sasa bado hajajulikana. Hawa waliuawa kwa kupigwa na vitu vizito kichwani kwa maana ya mawe, na pia kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mikononi na wananchi wa kijiji cha Kibole. Chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa ardhi baina ya Joakim Mwakyoro na kijiji cha Kibole, ambapo Mheshimiwa Joakim Mwakyoro amekuwa akishtakiana na kijiji hicho kuhusu ardhi inayokadiriwa kuwa na hekari 60, ambapo serikali ya kijiji inadai kuwa ni hifadhi ya msitu wa kijiji, lakini Mheshimiwa Mwakyoro anadai alinunua eneo hilo kwa mwenyeji wa eneo hilo. Hivyo mgogoro huu ulifikia ngazi ya Mahakama Kuu, shauri la ardhi namba 8 mwaka 2018, na Joakim Mwakyoro ndiye alikuwa amelipeleka katika mahakama hiyo dhidi ya halmashauri ya kijiji cha Kibole, ambacho katika shauri hilo kulikuwa linawakilishwa na wanakijiji wapatao 22, ambapo shauri hili lilikuwa katika Mahakama Kuu kanda ya Mbeya, na Mheshimiwa Mwakyoro alishtaki serikali ya kijiji hicho cha Kibole na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho ambao nimetaja jumla kama 22 walikuwa wakidai kwamba hilo eneo ni hifadhi ya eneo la kijiji chao na wanahitaji kwa ajili ya shughuli zao za kilimo. Kwa hiyo shauri hili ambalo lilikuwa katika mahakama ya ardhi au Mahakama Kuu, kitengo cha ardhi katika mahakama Kuu liliisha mwaka 2021 Disemba, kwa maana ya kwamba serikali ya kijiji na wanakijiji walipata ushindi. Kwa hiyo mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku, Mheshimiwa Joakim Mwakyoro akiwa na mwenzake alionekana wakitoka katika eneo la mgogoro katika kijiji hicho cha Kibole, na ndipo baadhi ya wananchi waliokuwa eneo la Kilabuni, kitongoji cha Ipasio, kijijini hapo, walimvamia mheshimiwa huyu Mwakyoro na kuhoji kwa nini alienda katika eneo hilo ili hali wakati haruhusiwi kufika hapo, hali iliyopelekea ugomvi kati yake na wanakijiji hao. Sasa kufuatia ugomvi huo, Mheshimiwa Joakim Mwakyoro kwa vile alikuwa na silaha aina ya pistol, alifyatua risasi na kuwajeruhi watu wawili ambao ni Tubuke Kisasa miaka 48, mkazi wa Kibole. Huyu alijeruhiwa na risasi sehemu ya paja la mguu wa kulia, na mwingine ni Huruma Mwamakigula, huyu ana umri wa miaka 45, ni mkazi wa Kibole naye, ambaye naye alijeruhiwa kwa risasi kwenye ugoko mguu wa kulia. Baada ya kujeruhiwa kwa wawili hao, ndipo kundi kubwa la wananchi liliweza kukusanyika na kumshambulia Mheshimiwa Mwakyoro na mwenzake, Hadi kusababishia mauaji haya.